Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mushahiduna alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, karibu sana katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi cha Nasheed Zetu ambacho kinakujia katika wiki siku moja. Lengo ni kuweza kukukaribisha na kukurubisha na munshiduna mbalimbali wa Kitanzania kwa kuwasikia, kuwajua, kadhalika kuweza kufahamu zile shughuli, kazi zao mbalimbali ambazo zifanya katika tasnia hii ya Nasheed. Na kukuletea kipindi hiki ni kwa ushirikiano wa fundi mitambo wetu ambaye pia ni cameraman Sheikh Saud Hussein Luheta, lakini pia mimi mtangazaji wako naitwa Said Musa. Na kwa sasa basi nikwambie tu kwamba au nikusihi nikuombe usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, hali kadhalika kushare kwa wengine link zetu, lakini pia kama utakuwa na comment yoyote basi tuachie katika sehemu ya comment. Lengo ni kuweza kupitia comment yako na kuboresha kile ambacho tunakifanya na tunakitoa katika huduma zetu. Na kama ilivyo kawaida, kama ilivyosema hapo kabla kwamba tunakuletea munshiduna mbalimbali wa Kitanzania, na leo hii basi tunaye munshid ambaye atajitambulisha. Kabla ya hapo atakusalimia, na baada ya hapo inshallah tutakwenda katika lengo moja kwa moja, mazile ahdafu ambazo tumejipangia, na zaidi zaidi ni kuweza kumfahamu ni nani, lakini pia kufahamu kazi zake mbalimbali, historia yake kwa ufupi, kwa mukhtasar, na masala mbalimbali ambayo yanahusiana na kipindi chetu. Na nikwambie kwa ufupi sana, munshidi wetu leo hii tunaye Khalfan bin Juma. Khalfan Juma ni nani? Khalfan Juma na ni mkazi wa wapi na historia yake ikoje kwa ufupi? Basi yote hayo utakuja kuyafahamu zaidi zaidi inshallah, na kuweza kufahamu kupata angalau burudani fupi kabisa ya kile ambacho amekuja nacho katika kipindi chetu hiki cha leo. Na moja kwa moja sasa nipate nafasi akusalimie, na baada ya hapo inshallah moja kwa moja twende katika zile ahdaf za kipindi chetu inshallah. Karibu sana shekhe wangu katika studio zetu za Istiqama Swahili TV. Karibu sana pia kumsalimia mtazamaji wetu, na baada ya hapo inshallah tuingie katika malengo yetu inshallah. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru nimekaribia na nimepokea wito.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunikaribisha katika studio ya Istiqama TV.
Naam.
Nashukuru alhamdulillah kwa sababu hii ni fursa.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo nimepata fursa.
Na wanasema fursa ikija basi itumie, usiiache.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mashallah. Naam, tu kufahamu kwa majina yako na historia yako kwa ufupi inshallah, ni mkazi wa wapi tuweza kufahamu?
Kwa jina naitwa Khalfan Juma Sheha. Jina la mushidi naitwa Khalfan bin Juma kutoka Ashfaina Madrasa.
Okay. Khalfan bin Juma na Ashfaina Madrasa ndiyo chimbuko lako.
Naam. Sawa sawa.
Na sijui ipo wapi, maana tukisema mtu akisikia Ashfaina Madrasa inawezekana kabisa hafahamu nini Ashfaina Madrasa na iko wapi, tukiwa tunazungumzia kwamba ndio chimbuko lako. Naam.
Sawa sawa. Ashfaina Madrasa ni chuo ambacho kinapatikana Matemwe, chuo ambacho kimezaliwa miaka mingi kiufupi, kwa sababu tarehe sijazipata bado, kwa sababu nimejaribu kufuatilia tarehe lakini sijazipata bado, lakini kimezaliwa muda mrefu sana.
Naam, naam, naam. Okay. Ipo Matemwe.
Kwa Matemwe ndio.
Matemwe ni kaskazini ya Unguja.
Yeah man.
Kaskazini ya Unguja, ama tunasema kwamba ni mkoa wa kaskazini.
Ndio.
Haya, inshallah khair. Na Khalfan bin Juma, tukiwa tuko nawe hapa katika studio zetu za Istiqama Swahili TV, tungeweza kufahamu baada ya kusikia jina lako kamili, lakini pia historia yako katika upande huo wa chimbuko lako, lakini sijui sababu gani ambayo imekuleta sasa katika tasnia hii ya Nasheed, lakini pia ilikuwa kuwaje hadi kufikia leo hii tunakuita ni munshid.
Naam. Sawa sawa.
Naam.
Mimi nimetokea sehemu ngumu sana, sehemu ngumu sana kwa sababu hapo mwanzo kabla sijaja kwenye Nasheed nilikuwa napenda sana mambo ya music.
Ala.
Na napenda music na nilikuwa nafanya music, lakini baada ya kugundua kwamba hii si njia sahihi na mimi Muislamu dini yangu haitaki vile.
Okay.
Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikaa muda mrefu baada ya kuachana na mambo ya music. Baada ya kukaa muda mrefu Alafu nikaja nikasikia ladha za Nasheed ndo zinatoka.
Unatafakar. Okay.
Sheikh Jafari Mponda, kuna Nasheed yake moja, Usidanganywe na Dunia ile.
Miaka ile. Naam, naam, taban.
Ile ndo Nasheed ambayo ilinivuta sana kwenye masuala ya Nasheed.
Ala.
Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe njia sahihi ipo ya kufanya Nasheed, kumbe wala bila kutumia makosa wala kumwasi Mola wako.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua kuingia kwenye Nasheed kwa sababu mimi pia na ujumbe nataka kufikisha kwa jamii.
Ndiyo. Bila shaka. Bila shaka. Naam, naam.
Kwa hiyo nimepata njia ya kupitisha ujumbe kwa jamii, basi nimeamua kuitumia.
Naam.
Ndio.
Na umetokea katika mazingira magumu kama ulivyosema, na inaonekana umeanza mazingira hayo magumu katika umri bado ni mdogo sana maanake.
Ndio. Sawa sawa.
Na ilikuwaje sasa, kwa sababu mazingira ambayo unatoka maanake Matemwe ni kijijini kabisa, au ni ushawishi tu wa vijana pengine?
Sawa. Unajua Unguja hii, Unguja yetu ni ndogo sana.
Naam, naam, naam.
Na kila sehemu vyombo vya habari vinafika.
Bila shaka.
Kwa hiyo kipindi kile nyimbo zilikuwa zinatawala sehemu zote.
Bila shaka. Ama pengine sababu ilikuwa ule mfumo huu wa Nasheed bado ulikuwa haujaenea, labda ndio ikawa nafsi zetu zikaegemea zaidi kwa upande mwingine kule.
Bado kifupi ilikuwa bado, kwa sababu ladha za Nasheed zilikuwa bado hazijafika.
Okay.
Halafu vile vile Mwenyezi Mungu kanipa kipaji. Baada ya kunipa kipaji, labda kanipa kwa ajili ya kunipima hiki kipaji nitakitumiaje.
Okay. Utakitumiaje? Lakini bahati mbaya kwa upande, kwa miaka ile ukaingia katika upande mwingine.
Niliteleza kule. Baada ya kuteleza, baada ya kuiona njia sahihi ndio nikaamua kurudi kwenye njia sahihi.
Okay.
Lakini naamini Mola wangu atakuwa amenisamehe kwa sababu sikuendeleza kile kitu.
Naam, naam. Mashallah, bila shaka ukiona kwamba umeteleza na ukarudi katika njia basi inakuwa hujapoteza, basi bali unakuwa tayari umeshajiweka katika hali ya usalama.
Sasa
Na umesema kwamba Nasheed ambayo imekuvuta zaidi katika tasnia hii ni ya Usidanganywe na Dunia ya Sheikh Jaafar. Lakini ni sababu nyingine ambayo pengine imekusukuma zaidi kuja huku?
Sababu ilikuwa hiyo kwa sababu mimi kabla ya Nasheed nilikuwa na kipaji.
Okay.
Kabla ya Nasheed nilikuwa na kipaji.
Una kipaji tayari.
Kwa hiyo kipaji kile kwa wakati ule ningekitumia basi ningefanya makosa.
Bila shaka.
Ushanifahamu?
Na sasa hivi una umri gani katika tasnia hii, pengine kwa miaka ile ambayo ulianza hadi mwaka huu?
Nasheed nakumbuka 2016 mwishoni ndo naingia kwa hapa Zanzibar. Walikuwepo kina Sheikh Sudi Hafa, walikuwepo kina Faidh hao na wengine wengine, walikuwa mushidi wachache tu.
Okay, ndio. Wachache sana kina pengine kina Salim Ali, Sheikh Sudi Hafa na Faiz. Okay.
Sema kilichosababisha kwamba mimi nilichelewa kupata jina au nilichelewa kujulikana kwa sababu studio ambazo tunarekodi zilikuwa hazina quality.
Okay. Kwa miaka ile.
Wale walikuwa wanafanya kwenye studio ambazo zina quality kwa Amrani na studio nyingine. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya Nasheed kwenye studio ambazo hazina quality.
Okay. Na wakati ule ilikuwa bado hazijakuwepo nyingi, maana ni mwanzo kabisa, ni miaka.
Studio zilikuwa chache.
Lakini pengine malengo gani sasa umejiwekea katika kuingia huku? Licha ile kwamba unafikisha ujumbe, lakini pengine kuna malengo mengine ambayo umekusudia?
Malengo kila mtu anayo, malengo kila mtu anayo, lakini mi lengo langu kuu ni kufikisha ujumbe kwamba nimeona tatizo hili kwenye jamii, basi nalifikisha kwenye jamii.
Ala.
Nimeona tatizo hili nafikisha, ni kama nimejiteua kama msemaji tu wa jamii.
Okay, msemaji wa jamii. Naam, kama ni pengine kukataza jambo fulani ama kuamrisha jambo fulani, kuhimiza.
Sasa
Mashallah, huyo ni Khalfan bin Juma. Bila shaka jina hili kwa baadhi ya watu si geni sana, lakini baadhi ya watu inawezekana bado walikuwa hawajamfahamu, lakini inshallah kupitia kipindi chetu hiki itakuwa ni sehemu ama ni sababu sasa ya kumjua rasmi na kufahamu baadhi ya kazi zake ambazo amezifanya na inshallah malengo yake baadaye, kwa sababu kila mmoja kama alivyosema anakuwa na malengo inshallah. Lakini tufahamu sasa, wakati unaanza kuingia katika tasnia hii, jamii ilikupokeaje? Pengine jamii ya wale watu wale wa karibu yako, marafiki, walikupokeaje katika ujio wako huko?
jamii ilinipokea vizuri kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishapotea.
Okay.
Kwa hiyo kurudi huku jamii ilinipokea vizuri, lakini Wengi wao walikuwa hawana uhakika kwamba mimi nitabaki kwenye Nasheed. Walijua tu kwamba nakuja kuangalia upepo, halafu baadaye nikiona huko, kwa sababu Nasheed tusidanganyane, ni kitu ambacho huwezi kupata pesa.
Bila shaka.
Yani utapata pesa lakini kwa baadaye.
Kwa baadaye.
Sio kwamba kwenye njia ile nyingine.
Okay, maana huko inahitajika subra zaidi na kujitolea. Okay. Kwa jamii imekupokea vizuri tu.
Jamii imepokea vizuri na wamefurahi sana.
Na baada ya hapo sasa, baada ya kuona kwamba huku ndio njia sahihi, Nasheed yako ya kwanza ilikuwaje na iliitwaje?
Ndio.
Naam.
Nasheed ya kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa na mwenzangu anaitwa Hamza.
Okay.
Nilikuwa na mwenzangu anaitwa
Nampata ni Hamza wa Farisi, au sio?
Hamza wa Farisi. Hamza ndo kaanza mwanzo kusoma Nasheed kuliko mimi.
Naye pia alikuwa katika mrengo mwingine kule.
Nilitoka naye kule.
Ala.
Ndio kanitoa kule kanileta huku. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio. Haya, na ilikuwa na changamoto gani Nasheed ya kwanza? Maana tunajua kwamba mwanzo ni mgumu. Inawezekana kwa wakati ule pengine changamoto yako mwenyewe kwa sababu bado hujazoea katika upande huu, au changamoto ya producer, naye alipata pengine changamoto kwa sababu inawezekana naye alikuwa hajazoea Nasheed kutengeneza. Ilikuwaje hapa?
Changamoto zilipatikana kwa sababu wengi wao wanajua kuimba ndo kuimba tu, lakini kuna Nasheed halafu kuna nyimbo.
Okay, ndio.
Kwa hiyo kuna njia tofauti hizo. Ukiimba nyimbo watu wanajua, ukiimba Nasheed watu wanajua. Na ndio maana mpaka leo ukimkuta mtu anaimba nyimbo au anaimba Nasheed, lakini kwenye njia za nyimbo watu wanajua huyu anaimba nyimbo, haimbi Nasheed.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zilikuwepo. Lakini producer wetu katurekebisha, katusaidia saidia mpaka tukakaa kwenye
Na wakati ule producer alikuwa ni nani katika Nasheed yako ya kwanza, pengine kwa faida tuweze kumfahamu?
Producer wangu alikuwa anaitwa Ismail Musa Makungu.
Ala. Okay.
Ismail Musa Makungu.
Mashallah. Na kwa sasa unatumia producer gani zaidi? Maana sasa hivi wamekuwa ni maproducer wengi sana. Zaidi unatumia nani pengine katika Nasheed zako?
Nasheed zangu nyingi mimi na rekodi Luheta Record pale.
Ala, Kijichi pale.
Luheta Record.
Okay.
Na faili pale, ukienda kwa faili pale unakuta na faili langu. Lakini
Khalfan Juma yupo pale unakuta.
Siku nyingine badilisha studio, kama naenda Mtopepo pale Swaiban Record kwa Musa. Siku nyingine naenda kwa Fadhali, lakini studio yangu kubwa mimi Luheta.
zaidi ni Luheta, okay. Mashallah. Na bila shaka tumepata maelezo hayo mpenzi mtazamaji wetu, lakini zaidi zaidi endelea kubaki nasi kwa sababu bado yapo mengi sana kuzungumza. Alikadhalika hapa tutapata kujua au tutapata kusikia angalau mashairi mawili matatu katika zile Nasheed zake ambazo Khalfan bin Juma ameshazitoa katika jamii ya Kiislamu, kama alivyosema, malengo yakiwa ni kuelimisha na kukukumbusha kile ambacho au kukumbusha umma wa Kiislamu hususan ama jamii kwa ujumla katika yale ambayo yanafanyika pengine mazuri ama mabaya, katika kuyakataza mazuri kuyahimiza, mabaya kuyakataza na kuyazuia vile ambavyo inawezekana, sababu ni miongoni mwa njia ambazo tumetakiwa tuzitumie. Tukiona uovu basi tunaondosha kwa mikono yetu, kama hatuwezi basi tunakemea, kama hatuwezi kukemea basi tunakaa kimya, lakini bado nafasi ya kukemea tuko nayo. Hakuna kizuizi ambacho kipo hapa baina yetu, lakini tunasemea ama tunakemea kwa kile ambacho kinafanyika, kama itakuwa sio kizuri, inshallah, ikiwa ni sehemu ya zile njia tatu ambazo tunatakiwa kuzitumia pale ambapo tunaona uovu unafanyika katika jamii. Na tukiwa tunaendelea na kipindi chetu, Sheikh wetu Khalfan bin Juma, unahisi hadi wakati huu lengo lako ambalo umejiwekea la kufikisha ujumbe kwa jamii, kuhusia masala mbalimbali, unahisi umelifikia?
Lengo nafikia, kwa sababu sema nimefikia nusu, nusu sijafikia.
Okay.
Nikisema nimefikia nusu, nusu sijafikia, na maana kwamba mimi nafanya Nasheed.
Naam.
Mimi nishaongelea mahari hapa nilipo, nishaongelea kifo hapa, nishaongelea masuala ya ubakaji hapa, nishaongelea yani mada karibu, yani mada nyingi sana nishaongelea. Lakini zile mada bado hazijafika kwenye jamii kwa sababu zinapigwa kwenye radio tu. Lakini video hazina zile Nasheed.
Okay, ndio. Ni nyingi sana nakumbuka. Maki nakumbuka kuna Nasheed yako ya kitambo sana inaitwa hasa kwamba jina lako zuri sana, umepewa mwanadama, leo hii watushangaza unajiita wewe mnyama, huridhiki kabisa.
Kila jina wajiita. Nakumbuka muda mrefu sasa, sijui kama unaikumbuka ile, pengine tupate ladha kidogo.
Ile bwana Nasheed ya zamani sana ile.
Imekutoka. Sasa mimi ambaye sijasoma ile Nasheed naikumbuka, lakini wewe ni kitabu sana. Lakini sijui kwa Nasheed gani ambayo pengine leo hii ungependa tuwatazamishe watazamaji wetu, lakini pia tupate ladha angalau beti moja mbili hivi inshallah kama utakuwa unaikumbuka.
Unajua
Umeona Nasheed yako ya video.
ya video au audio?
Naam, naam, naam.
Video tufanye Ramla.
Ramla. Kafanyaje Ramla? Maana nakumbuka Ramla jina la mtu.
Ramla ni mwanamke ambaye katokea kwenye maisha magumu sana. Maisha ya kimaskini.
Okay.
Alafu baba yake na mama yake wanamtegemea yule, na yule mtoto bado mdogo.
Wanamtegemea mtoto.
Mtoto wenyewe mwari, lakini ndo bado anasoma.
Bado anasoma, ni mtoto maana yake. Mtoto anategemea wazazi. Badala yake wazazi ndio wanamtegemea mtoto.
Kwa hiyo yule mtoto baada ya kumalizia skuli yeye kaamua kukatisha njiani kwa sababu familia ndio inamtegemea.
Okay. Kaishia njiani maana yake hakukamilisha masomo.
Kwa hiyo akawafuata marafiki zake wampe ushauri afanye vipi. Wale marafiki zake wakamshauri wakamwambia, sisi tutakupa kazi na pesa za kutumia na familia yako itaishi vizuri.
Subhanallah.
Kwa kazi gani? Ndio hivyo wakamuingiza kwenye mambo ya pombe, mambo ya kujiuza mwili wake.
Masuala ya maovu. Allahu akbar.
Yani Nasheed nazungumzia hivyo.
Ndio. Na hii ilikuwa ni kisa ambacho kimetokea ama pengine ni ubunifu fulani ambao umeutengeneza?
Unajua kuna kitu kimoja.
Naam, naam, naam.
Alikuwa anafanya mtu mmoja hapa Zanzibar. Na Afaiza alikuwa anafanya Nasheed za visa zile, agashi zile.
Matukio fulani ambayo yametengenezwa. Naam, naam.
Nilikuwa natamani kufanya kitu kama kile.
Okay.
Kama Mushidi, lakini Namuonea choo mwenzangu anafanya
Ndio. jambo la kheri. Ukasema na wewe acha ni utengeneze ubunifu wako.
Ngoja nifanye na mimi nitaweza.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nimetengeneza hiyo.
Mashaallah.
Ndio hivyo.
Okay. Na pengine ni wewe mwenyewe ama umeshirikiana na mtu pengine ndani yake?
Umo yumo mushidi wangu anaitwa Najidi. Alafu yumo mushidi wangu anaitwa Sina.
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 Mashallah.
Sina haja jina lake.
Majina ya asili kabisa.
Majina ya Matemu.
Mashallah. Kule kuna kundi, kuna majina ya asili kabisa.
Pandu, Jecha.
Pandwe. Inshallah khairi. Bas unaweza kukumbuka beti mbili tatu?
Beti
Tupate kuisikia kidogo kabla ya kuwatazamisha watazamaji.
Beti nasema, leo nataka elezea kisa kilichotokea kijijini nilikozaliwa, mpaka machozi natoa.
Mashallah.
Hakufa kikawaida, Ramla kiukweli kapata shida. Hakufa kikawaida, kiukweli kapata shida. Kazaliwa peke yake kwenye familia duni, pia mtoto wa kike, wazazi we masikini. Chakula pia kwa mateke, agaiwe na jirani, hata familia yake imeishi hali duni. Akasema bora afe kuliko umasikini, ila familia yake isiteseke jamani.
Allahu akbar.
Kama hivyo yani.
Make unajiuliza sasa hawa wazazi walikuwa wagonjwa hata make mpaka wakawa wanamtegemea huyu mtoto. Wanajiuliza hivi kwa mujibu ule ubunifu wako ulivyokusudia.
Yani wale wazazi walikuwa washakuwa watu wazima, hawawezi kufanya kazi.
Ndo sababu.
Na alafu wamepata mtoto mmoja tu.
Okay, ni yeye tu binti. Okay. Inshallah hiyo ni inaelezea jinsi gani ambavyo watu wanaishi katika mazingira magumu kiasi ya kwamba baadaye mtu anajitosa tu, anasema kwamba acha nijitose, liwalo na liwe. Hii ndio inaitwa liwalo na liwe. Lakini baadaye unakuta kwamba ni matatizo. Inshallah khairi. Basi tuiangalie Nasheed hiyo ya Ramla. Imejipewa jina la Ramla. Ndani yake humo kama alivyosema kabla kwamba yeye yupo Khalfan Juma, lakini pia yupo Najdi, halikadhalika kijana wetu hapo Sina. Inshallah tuiangalie Nasheed hiyo ya Ramla.
Ashpaina Madrasa, Zanzibar.
Leo nataka elezea kisa kilichotokea kijijini nilikozaliwa, mpaka machozi natoa. Hakufa kikawaida, kikweli kapata shida. Hakufa kikawaida, kikweli kapata shida. Kazaliwa peke yake kwenye familia duni, pia mtoto wa kike, wazazi we masikini. Kazaliwa peke yake kwenye familia duni, pia mtoto wa kike, wazazi we masikini. Chakula pia kwa mateke, wagaiwe na jirani, hata taaluma yake kaikatisha njiani. Akasema bora afe kuliko umasikini, ila familia yake isiteseke jamani. Leo nataka elezea kisa kilichotokea kijijini nilikozaliwa, mpaka machozi natoa. Hakufa kikawaida, kikweli kapata shida. Hakufa kikawaida, kikweli kapata shida.
Kafuata shuga zake wamshauri kiukweli, mana familia yake hapendi iwe dhalili. Kafuata shuga zake wamshauri kiukweli, mana familia yake hapendi iwe dhalili.
Wakamwambia Ramla, usijali, sisi tutakupatia kazi itayokupa wewe mali na pesa za kutumia.
Akaanza kunywa pombe na kuuza mwili wake, yote hakupenda, kumbe tatizo wazazi wake.
Leo nataka elezea kisa kilichotokea kijijini nilikozaliwa, mpaka machozi natoa. Hakufa kikawaida, kweli kapata shida. Hakufa kikawaida, kweli kapata shida.
Akaja akapatwa na maradhi lompa kumjua, aharisha mara anatapika, mwili wote umepungua.
Akaja akapatwa na maradhi lompa kumjua, aharisha mara anatapika, mwili wote umepungua.
Hata marafiki zake loishi nao pamoja kwenye matatizo yake wote wamemkimbia.
Baba na mama yake tafarani wahangaika, baada kupimwa kumbe ni ukimwi umemkuta. Kafa kwa ukimwi, kafa kwa ukimwi, kafa kwa ukimwi, inatutia huzuni.
Mashallah, mashallah, ni nashidi hiyo, bali kwa upande mwingine tunasema kwamba ni subhanallah, kwa sababu ni mwisho wake umekuwa si mzuri kwa kweli, binti huyu Ramla. Lakini yote hiyo ni kutokana na ile kukosa subra juu ya kile juu ya mtihani ambao amejaaliwa ama amepewa. Lakini zaidi zaidi kupitia nashidi hii hata mimi pia nifikishe ujumbe kwamba kuna haja kubwa sana ya watu kushirikiana na kushikamana kifamilia, kwa sababu tunasema kwamba hakuna ambaye anajitosheleza, hakuna ambaye anajitosheleza kwa kweli katika ubinadamu. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Ukiona wewe hali yako ni nzuri, Basi jali mwenzako, pengine familia yako hiyo ambayo wewe upo, kuna baadhi ya watu wanaishi katika mazingira magumu sana. Wewe unakula milo mitatu kwa siku, lakini kuna watu wengine katika familia yako pia. Fanya uchunguzi utaona kwamba katika familia yako na watu wanajuana, bila shaka watu wanajuana. Mimi pengine ni kaka mtu, basi ndugu zangu wale ndugu zangu wote najua hali zao zikoje.
Ndio.
Basi kama hali yako ni nzuri, wafikirie ndugu zako. Maki isije ikafikia hatua kwamba yule watoto wa kaka yako au kaka yako akaingia katika hali, katika njia ambayo haistahiki kuingia yeye kwa sababu ya umaskini wake tu. Mlo wa siku anaokosa siku moja tu, siku moja mlo mmoja anaokosa, wewe unakula milo mitatu kwa siku, inakuwa ni mtihani kwa kweli, na jambo ambalo linaumiza. Jambo ambalo linaumiza. Hali zetu ni ngumu sana, lakini kuna watu, baadhi ya watu katika familia zetu hali zao ni nzuri, lakini wanashindwa kuwafikiria ndugu zao. Mtihani.
Sawa sawa.
Mtihani kwa kweli. Inawezekana kabisa mtoto yupo mjini, mama yupo kijijini, lakini mama hali yake ni duni sana. Mtoto kule mjini anakula bata, wanasema vijana wa sasa anakula bata vizuri tu, lakini hali ya mama kule kijijini ni ngumu sana. Kule ameachwa na wajukuu. Maana wale wajukuu, mimi nipo mjini napata watoto napeleka kwa bibi yao kule kijijini.
Sawa sawa.
Bibi yao hali yake ni duni, hawezi kujitumia. Kule kuna wajukuu zetu, wajukuu zake, watoto wetu wapo kule. Inakuwa ni mtihani kweli.
Sawa.
Hii hali ni ngumu sana, inasikitisha sana. Na ipo mifano mingi sana katika nchi zetu hizi.
Kweli.
Inshallah hiyo ni sababu ya kupata ujumbe na kukumbuka jua kile ambacho Sheikh wetu Khalfan hapa akishirikiana na wenzake wamekisema katika nashidi hii ya Ramla. Inshallah khair. Lakini Khalfan Juma, tuendelee katika kipindi chetu, na sasa tungependa kujua, sijui ulishawahi kushiriki katika angalau matamasha pengine yanayofanyika hapa Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla inshallah?
Ndio. Matamasha ya Zanzibar nishashiriki sana.
Ya nashidi, naam. Ala.
Nishashiriki, kuna mengi tu.
Umeshashiriki, naam. Na pengine kwa faida matamasha gani ambayo umeshiriki?
Matamasha, kuna tamasha moja la Sudihafa lilifanyika wapi pale? Wapi hapa Fuoni hapa kwenye Fuoni hapa kwenye skuli ya Dr.
Okay. Meli nne ama?
nani.
Okay. Na jingine?
Na moja nikafanya la Sudihafa pia.
Okay, ushashiriki.
Harusi ya Sudihafa ile.
Okay, ndio.
Kuna tamasha la Radio Nuru. Matamasha mengi.
Ushashiriki. Matamasha mengi bila shaka, mashallah. Na una lengo gani la baadaye? Sababu kila mmoja kama ulivyosema kwamba anakuwa na malengo ya baadaye, malengo yake. Sasa lengo lako la baadaye ni lipi? Katika kuendelea na hii fani, au pengine unahisi kwamba inatosha?
Lengo langu mimi ni kuwa mushidi mkubwa zaidi, yani kwa mushidi mkubwa.
Okay.
Ndio lengo langu.
Na pengine kwa kushirikiana na wenzako ama wewe binafsi ulishawahi kufikiria labda kuandaa tamasha? Maana sasa hivi matamasha imekuwa ni sehemu ya kufikisha ujumbe zaidi, lakini pia kuwakutanisha wale mashabiki zako.
Matamasha mimi nishafanya mbona, lakini matamasha yenyewe ya kule nyumbani kule.
Umeshafanya eh? Nyumbani, okay, madogo madogo ya kawaida.
Maharusi nishafanya sana. Matamasha mfano kama mtoto wake yani happy birthday zile nishafanya sana, lakini matamasha makubwa kama haya ya mjini huku bado.
Okay. Bado, okay, hujaandaa bado.
Sijaandaa bado. Na unajua kuandaa tamasha kuna process.
Naam, naam, naam.
Lazima upate mtu ambaye anaweza kusimamia ile shughuli. Yani vitu kama hivyo yani.
Okay. Na mwisho ungependa kutoa nasaha gani kwa mashabiki zako, lakini pia kwa munshiduna wengine ambao mpo katika fani hii ambayo inafanana, labda una nasaha zozote?
Saa zipo. Kwanza kitu cha kwanza sio mushidi tu, mtu yoyote yule.
Naam.
Kwanza mimi nasisitiza upendo yani.
Bila shaka.
Tunatakiwa tupendane. Yani tatizo likimfika mwenzako uone kama limekufika wewe, kwa sababu na wewe pia kuna siku utakuja kupata tatizo, yule mwenzako ulomsaidia naye atakuwa na wepesi wa kukusaidia na wewe.
Naam, naam. Bila shaka.
Tupendane, tushirikiane.
Naam.
Na vile vile kwa upande wa mashabiki zangu wamekuwa wanalia sana kuhusu video.
Ndio.
Wanalia sana kuhusu video, lakini kama kuna mtu ambaye anaweza kunisapoti kwenye masuala ya video, basi milango iko wazi, sababu Mimi na nashidi nyingi ambazo zinahitaji video.
Kuhusu video. Okay.
Kuna nashidi inazungumzia mgumba, mwanamke mgumba ambaye kaachwa kwa sababu hadhai. Kuna nashidi nyingi.
Sasa ombi lako hili pengine unalifikisha kwa jamii, kwa wale ambao unahitaji kukusaidia katika kutoa video.
Ndio.
Lakini watakupataje? Pengine kwanza nashidi zako watazipataje katika mfumo huo, lakini pia mawasiliano yako katika hilo tungependa labda tuweze kufahamu.
Kwenye masuala ya kunipata, mimi nipo YouTube.
Okay.
YouTube nipo, ukiandika tu Ashfaina Madrasa utaziona nashidi karibu ya zote, lakini nyingi unaziona cover kwa sababu ndio video hazina.
Hakuna video.
Na watu wengi wanalia kwa sababu ya video.
Video. Okay. Naam.
Kwa hiyo ukiandika Ashfaina Madrasa pale unanipata.
Inshallah khair. Na kwa wale ambao sababu umefikisha ombi hapa, pengine kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano yako labda.
Mawasiliano yangu 076 076 45 88 03.
Naam.
076 45 88 03.
Inshallah khair. Basi tunashukuru sana Sheikh wangu Khalfan hapa amenifanya kidogo nitabasam, lakini yote hiyo inakuwa ni raha, ni raha na miongoni mwa zile fawaid za kipindi chetu hiki cha Nasheed Zetu. Inshallah khair. Tunakushukuru sana Sheikh Khalfan kwa kufika katika studio zetu hapa Istiqama Swahili TV, lakini pia tunashukuru sana kwa ujio wako, alikadhalika kwa kile ambacho umetufikishia. Tunasema kwamba shukran wa jazakallahu khairan, lakini pia iwe ni muendelezo mwanzo, lakini pia wenye muendelezo inshallah.
Haina shida.
Kufika katika studio zetu hizi na tuweze kupata zaidi yale ambayo unafanya katika jamii ya Kiislamu. Inshallah khairi. Basi huyo naam, tuko pamoja, amemalizia hivyo Sheikh wetu Khalfan. Tunasema kwamba hatuna la ziada ghairi ya kukushukuru wewe mfuatiliaji wetu, lakini muhimu zaidi subscribe channel yetu hapo chini, lakini pia kuna alama ya dole gumba hapo, bonyeza hapo, lakini pia kuna neno hapo comment, weka comment yako hapo, inshallah utakuwa anasema kwamba ni mtu wa kijanja sana ukiweka comment yako hapo. Na zaidi zaidi faida ya comment ni kwamba itatuelekeza katika kile ambacho ungependa tukifanye katika vipindi vyetu hapa hususan, lakini zaidi zaidi kipindi hiki chetu hiki cha Nasheed Zetu. Weka comment yako yale maoni yako katika kuendeleza channel yetu hii ya Istiqama Swahili TV. Naitwa Said bin Musa, lakini tumekuwa naye hapa fundi mitambo wetu, cameraman wetu Sheikh Sud Hussein Luhito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.